Habari mtazamaji wa Dar24, karibu katika Dar24 magazeti ya tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Msomaji wako na mimi Pius ya Lula, ambaye tukusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema TBA yajibu mapigo ya vigogo, habari inapatikana ukurasa wa 4. Mwigulu Sumaye Mbowe kutikisa kampeni da leo, habari inapatikana ukurasa wa 2. Jeshi la polisi lamuwakia Kigwangalla, habari inapatikana ukurasa wa 6. Watoto wafariki kwa kula chakula chenye sumu, habari inapatikana ukurasa wa 13. Kauli ya jaji mkuu na mkono mrefu wa serikali, habari inapatikana ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe habari zilizopewa kipaumbele zinasema Mbowe atema nyongo Siha, habari inapatikana ukurasa wa 2. Nabii Tito alivyotaka kujiua mbele ya polisi, habari inapatikana ukurasa wa 2. Mbunge CCM ataka mikopo vyuo vikuu ifutwe, habari inapatikana ukurasa wa 7. Masharti msibani kwa Askofu Gwajima balaa, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Na katika gazeti la Mtanzania habari zilizopewa kipaumbele zinasema mikataba ya TBC ya mtia matatani Tido Mhando, habari inapatikana ukurasa wa 4. Huku Lowassa Sumaye kule Mwigulu, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mtanzania. Trump apitisha kwa Kagame salamu zake kwa Waafrika, habari inapatikana ukurasa wa 26 katika gazeti la Mtanzania. Madudu mkataba wa Mlimani City kutinga bungeni, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mtanzania. Rais Magufuli atoa msaada kwa wastara, habari inapatikana ukurasa wa 12 katika gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Habari Leo habari zilizopewa kipaumbele zinasema mikopo elimu ya juu kulipwa kimtandao, habari inapatikana ukurasa wa 4. Malawi wafurahia meli za TPA, habari inapatikana ukurasa wa 2. Tido Mhando kizimbani kwa kuhujumu uchumi, habari inapatikana ukurasa wa 2. Mbolea ya ruzuku mifuko 250 ya naswa ikipelekwa Malawi, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Tanzania Daima habari zilizopewa kipaumbele zinasema Mbowe, Lowassa, Sumaye kuamsha dude leo, habari hii inapatikana ukurasa wa 4. NEC ya wataja wagombea udiwani ubunge, habari inapatikana ukurasa wa 2. Tido Mhando Azam TV kotini, habari inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti la Tanzania Daima. JPM Mama Janet wamchangia wastara, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Uhuru habari zilizopewa kipaumbele zinasema walimu wa Kwale kushughulikiwa, habari inapatikana ukurasa wa 2. Mkurugenzi wa zamani wa TBC apandishwa kizimbani, habari inapatikana ukurasa wa 3. Mnada wa meno ya kiboko wazua tafulani, habari inapatikana ukurasa wa 8. Makonda aagiza kukamatwa kwa aliyenunua eneo la shule, habari inapatikana ukurasa wa 2. Rais Dr. Shein asisitiza uimarishwaji wa uhusiano wa UIA, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uhuru. Na mtazamaji wa Dar24 magazeti, na kufikia hapo ndio mwisho wa Dar24 magazeti ya leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ulikuwa nami Pius ya Lula ambaye nikusomea habari mbalimbali zopewa uzito katika magazeti ya leo. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.